APOSTLE JOSHUA CHRIS hapa. Je, unajua utalishinda tatizo unalopitia sasa kwa kulifananisha na moja ya tatizo ulilowahi kulipitia na ukalishinda? Unisikilize mtu wa Mungu, si mara ya kwanza wewe kupita kwenye tabu, si mara ya kwanza wewe kupita kwenye shida. Hii siyo tatizo lako la kwanza. Uliwahi kupita kwenye tatizo na ulilishinda lile tatizo. Ulipita kwenye tatizo na Mungu alikupa kulishinda lile tatizo. Unataka uone unashinda tatizo hili unalolipitia sasa? Lifananishe, usikubali tatizo likuchoshe, usikubali kukatisha tamaa. Lifananishe hili tatizo unalolipitia sasa na moja ya tatizo ambalo uliwahi kulipitia na Mungu alikupa kushinda. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ya 17. Maandiko yanasema Daudi anamwambia Sauli, mimi ninakwenda kukabiliana na Goliath na nitamshinda. Na Sauli anamwambia Daudi, huwezi kwenda, huyu mtu amekuwa mtu wa vita siku zake zote, na we ni kijana mdogo tu. Haya ndiyo maneno ambayo Daudi anamwambia Sauli, mtumwa wako nilikuwa nikichunga kondoo wa baba yangu, na kule porini nimewahi kuvamiwa na simba na dubu, na nilimshinda simba na dubu. Kama nilivyomshinda simba na dubu, nitamshinda Goliath Mfilisti huyu leo. Mungu aliyenipigania na simba na dubu atanipigania na Mfilisti huyu leo. Manake Daudi alipokuwa anamkabili Goliath alikuwa anamfananisha na simba na dubu, yaani anamfananisha na tatizo ambalo amewahi kukabiliana nalo na alilishinda. Aliwahi kukabiliana nalo na Mungu alimpa kushinda. Na wewe leo ndivyo inavyokuwa. Kumbuka yale mateso uliyowahi kupita, kumbuka lile tatizo ulilowahi kupita, na Mungu alikupa kushinda. Mungu alikupa kutoka salama. Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alivyokushindia kwenye tatizo lile, atakushindia kwenye hili pia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu asante, nimemkumbusha mtoto wako huyu kwamba hujabadilika na hutabadilika. Uliwahi kumpigania na leo utampigania tena. Roho ya kushinda kama alivyoshinda iwe juu yake, neema ya kushinda kama alivyoshinda kwenye tatizo lile iwe juu yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakubariki nikisema kama ulivyoshinda kwenye tatizo lile, utashinda kwenye tatizo hili pia. Ninakubariki nikisema Mungu aliyekupigania kwenye tatizo lile atakupigania kwenye tatizo hili tena. Utatoka ukiwa umeshinda. Usiogope wala usifadhaike, katika jina la Yesu ali hai, amen.